Watazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kule manyumbani kwake aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Kuna fujo na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa huku waandamanaji wa kupinga ongezeko la bei ya mafuta wakiendelea kuengage na maofisa wa polisi. Sasa hivi kuna vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa kule Nyeri Town. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, mtazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Nyeri County. Maandamano ambayo yalianza kushuhudiwa nyakati za saa 11 asubuhi sasa hivi bado yanaendelea, lakini sasa hivi mambo ni tofauti kwa sababu tayari maofisa wa polisi wamefika pale kwa wingi ili kudhibiti na kuzuia haya maandamano yasiendelee zaidi. Kule Mlima Kenya, eneo ambalo tunaweza kusema sasa hivi maandamano yameanza kushuhudiwa, ambapo maofisa wa polisi wameanza kuwa engage wananchi, ni kule Nyeri County. Kuna maeneo mengine watazamaji wangu kama vile Murang'a, kule Kirinyaga, Embu, Meru, Kiambu County, lakini huko watazamaji wangu hatujaweza kushuhudia maandamano makubwa kama yale ambayo tunayashuhudia hapa Nyeri County, manyumbani mwake aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Huku haya yakiendelea kutendeka, watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kutoka maeneo mengine ni kwamba hali ni ya utulivu, biashara tu zinaendelea kama kawaida, lakini kule Nyeri County watazamaji wangu, it is not business as usual kwa sababu wananchi sasa hivi wanazidi kukabiliana na maofisa wa polisi. Maofisa wa polisi nao kwa upande mwingine wanalazimika kutumia vitoa machozi ili kuwadhibiti ama kuwafukuza hawa wananchi wasiweze kufika kwenye maeneo ambayo wanataka kuyafika. Lengo kubwa sasa hivi kwa maofisa wa polisi watazamaji wangu ni kuhakikisha kwamba mali za wananchi zinalindwa, kama ni biashara, magari, kwa sababu haya maandamano watazamaji wangu tunayajua mwisho wake, huenda yakasababisha uharibifu wa mali, uporaji wa mali za watu, na hiyo ni mamilioni ya hasara kwa wanabiashara ambao wamekuwa wakiwekeza kule Nyeri County. Kule jijini Nairobi watazamaji wangu hali iko vile vile. Asubuhi hali ilikuwa ya wasiwasi pale Thika Road, lakini sasa hivi tunaona shughuli zimeanza kurejea kawaida. Bado kule jijini Nairobi CBD maduka zimefungwa, biashara za watu zimefungwa. Ni maofisa tu wa polisi ambao wanazidi kukita kambi maeneo tofauti ili kujitayarisha tu kukumbana na waandamanaji wa vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamesema watajitosa tena kwenye maandamano kuanzia Jumatatu ya leo. Itakuwa ni total shutdown Monday, Tuesday, Wednesday, lakini mpaka sasa hivi watazamaji wangu hatujaweza kuwaona hawa vijana wa Gen Z wakiingia kwenye maandamano. Kwa hivyo tunaendelea kuwasubiri tuone kama walikuwa serious na haya maandamano ya siku ya leo ama tu walikuwa wanaongea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pale ground unaona ya kwamba hakuna hata mmoja ambaye ameweza kujitokeza. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Nyeri County uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku makabiliano yakizidi kuwa makali kati ya vijana wa Gen Z, waandamanaji wa kupinga bei ya mafuta na maofisa wa polisi. Kabla sija kupeleka Nyeri mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Vile mafuta ilipanda, kweli vile mafuta ilipanda, wasafiri pia wamepotea. Tunajaribu kutafuta abiria. Hii gari tunapanganga dakika 20, dakika 30, lakini sasa tukiweka gari moja inapanga 1 hour 30 minutes ama 2 hours. Kama ni kubwa kama hii Royal Rift, hii minibus inachukua karibu 3 hours. So abiria nafikiri ni mambo ya maisha vile iko, ndio sababu wamepungua, gharama imepanda juu. Hata mtu kama alikuwa anasafiri kwa wiki mara mbili amepunguza, sasa ataenda mara moja. Sasa unaona gari haziendi kwa haraka.
Nimekuwa nikituma magari 50 kwa siku. Leo hii vile tunaongea nimetuma gari 4. Nimeongeza bei kutoka Kakamega, nimekuwa nikibeba 400 kwenda Eldoret. Nimeongeza bei ni 600. Customer wanakuja wakipenduka. Na hata hivyo, hata wasipopenduka, wale wenye wako ni wachache sana, kwa sababu watu hawana pesa ya kusafiri. Wakati imekuanga 400, hata wafanyabiashara wamekuwa wakipanda hizi magari. Hatujui kwa saa hii wale wafanyabiashara ambao wamekuwa wakipanda hii magari wameenda wapi.
Vile mafuta ilipanda, hali ni ngumu, hatuoni wateja wa kwenda hata Eldoret. Tukipandishia abiria hata shilingi 800, hiyo tutakuwa tunaumiza abiria, kwa sababu hali yenyewe ni ngumu, abiria hawana pesa, wenyewe hata wanalia tu, inabidi tuwasaidie ndio waende.
Hawezi enda chochote kwa nyumba. Sisi wenyewe tunaumia. Tungeomba hata hii serikali hii mafuta wangeshukisha ingelikuwa sawasawa. Sisi mafuta tulikuwa tunataka irudishwe vile ilikuwa 197 ndio tu at least tukue sawasawa.
Nateseka saa hii, mahali penye tulikuwa tunaenda na 300 mafuta saa hii imepanda mpaka na 500. Serikali ingependa tu tupunguzie zaidi hiyo diesel kwanza. Sisi ndio tunaumia zaidi sisi, na si pesa yetu si mingi kama watu wa gari, kidogo kidogo tu, lakini sasa tunateseka zaidi kushinda hata, yaani sasa inabidi sasa hata tubebe mizigo zenye hazifai kwa kitu kama ina ni alone.
Sijawahi ona bei ya mafuta ikikua juu sana vile iko. Bei ya mafuta imefanya mpaka gharama ya kutoka mahali kwenda mahali pengine imeongezeka. Kama mimi natoka hapa Savane na kutoka hapa mpaka Museno ndio nichukue gari ya kwenda Kakamega, kwanza nalipa 200 kutoka hapa mpaka kwa main road, kutoka Museno mpaka Kakamega nalipa shilingi 100. Sasa unaona kama mtu hauna shilingi kama 1000 huwezi kufanya trip ya kwenda town na kurudi, inakuwa ni ngumu sana. So naomba tu wenye mafuta na serikali wasikizane, warudishe mafuta, bei irudi chini.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Nyeri County, na wananchi wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na ongezeko la bei ya mafuta. Je, baada ya bei ya mafuta kuongezwa imekuja kuathiri vipi kazi za uchukuzi hapa nchini Kenya? Kwa sababu wachukuzi ndio wanaonekana wameathirika zaidi, wananchi ambao wamekuwa wakisafiri, kwa sababu bei ya fare imepanda kutoka kiwango fulani mpaka kiwango kingine. Hapo awali matatu operators walikuwa wamesema ya kwamba kuanzia tarehe 14 mwezi huu wa 5 wataongeza bei ya fare ama ile transport fee kwa 50%. Ni kitu ambacho waliweza kukipitisha. Hiyo inamaanisha kwamba hapa nchini Kenya sasa hivi fare haiko kawaida kama vile ambavyo ilikuwa hapo awali. Na baada ya pia fare kuongezwa, unaona watu ambao walikuwa wanasafiri, isipokuwa tu wanabiashara, wale wengine ambao pengine mtu alikuwa anasafiri kwa starehe zake, sasa hivi wameweza kupunguza kutembea mara kwa mara kwa sababu ya ongezeko la bei ya petroli pamoja na diesel, ambayo ilikuja kuongeza bei ya vitu vingine kama vile vyakula, bei ya gas, bei ya kutravel. Hayo ndio mambo ambayo watazamaji wangu wananchi wanazidi kukumbana nayo. Mahali ambapo ulipo mtazamaji wangu, sijui mpaka sasa hivi hali iko namna gani kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mwendo wa saa 6, hali iko vipi? Je, wananchi wanajitokeza kwenye maandamano ama shughuli zinaendelea tu kama kawaida? Na wewe Mkenya umeweza kuathirika vipi na ili ongezeko la bei ya mafuta ya petroli pamoja na diesel? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.